Mtazamaji, timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kama ina vinasaba kwa hivi sasa katika dirisha la usajili na wachezaji kutokea pale nchini Ivory Coast, na leo hii mapema kabisa waliweza kumtambulisha beki kisiki, beki wa kati, beki kwelikweli, mtazamaji huyu ambaye amefanya vizuri sana huko nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imefanikiwa kuinasa saini ya mlinzi wa kati Karaboue Chamou, raia wa Ivory Coast kutoka klabu ya Racing Club ya Abidjan kwa mkataba wa miaka 2. Sasa baada ya Simba kumsajili beki huyo, wadau wengi sana wamempa kongole na watu wengi wakiamini kwamba ni moja ya beki mzuri kabisa ambaye anakwenda kuongeza kitu katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukitazama baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali katika peji ya wekundu wa Msimbazi Simba, wamekuwa wakisifia sana usajili wa Simba, lakini pia kitu kikubwa zaidi ni umri wa beki huyo akiwa bado ana umri mdogo sana, miaka 24, na beki huyu moja kwa moja anakwenda kuchukua nafasi ya Enoki Inonga Baka Varane ambaye yeye tayari ameshatimka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wengi sana wanahoji Simba inavyosajili wachezaji wenye umri mdogo, nini ambacho kinakwenda kutokea katika timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya leo hii kumtambulisha beki mwenye umri mdogo kabisa, beki wakati akiwa na umri wa miaka 25. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nakupa tu kwamba hivi sasa Simba wanakuwa na marastamani wengi sana katika timu yao baada ya beki huyu kutokea pale Ivory Coast, lakini mchezaji yule mwingine Ahao naye pia ana virasta, lakini pia bila kusahau Kibu Dennis naye pia ni rasta. Kwa hiyo Simba mwaka huu unaweza kusema kwamba wanaweza wakaunda hata ngoma moja ya rege kali sana. Kwa hiyo vilabu vingi ambavyo vitakutana na Simba vitachezeshwa lege kweli kweli. Sasa baadhi ya comment ambazo zimekomentiwa kwenye peji ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Hamed Ali mwenyewe anasema kama umekubali usajili wa Komu like hapa kisha mforo mnyama. Huyo ni semaji la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini anasema kwa heshima ya Mo naomba dhambi zake apewe mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini mwingine anasema Karaboue Chamou mchezaji mpya wa Simba ni beki wakati ambaye ataleta nguvu mpya katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Hapa kuna sifa zake muhimu. Sifa yake ya kwanza ambayo nakupa urefu na nguvu. Katabue ana urefu mzuri na nguvu, jambo linalomsaidia katika mipira ya juu na kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Namba mbili, uchezaji wa kitaalamu, ana uelewa mzuri wa mchezo akijua ni wakati gani wa kufanya tackling, kuingilia kati au kuondoa hatari. Uwezo wake wa kusoma mchezo ni wa kiwango cha juu kabisa. Namba tatu, faida kwa beki huyu mpya wa Simba ni kasi. Licha ya kuwa beki wa kati, Karaboue ana kasi ya kuridhisha inayomsaidia kufuatilia washambuliaji wenye kasi ya kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Namba nne, kumiliki mpira. Ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira na kupiga pasi sahihi katika eneo la nyuma kwenda mbele, jambo linalosaidia timu katika kujenga mashambulizi kutoka nyuma. Namba tano, uongozi. Karaboue ni kiongozi wa asili uwanjani akiwa na uwezo wa kuongoza safu ya ulinzi na kutoa maelekezo kwa wachezaji wenzake. Lakini ya sita, uzoefu. Akiwa amecheza katika ligi mbalimbali kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, ana uzoefu wa kutosha kushughulika na washambuliaji wa aina tofauti tofauti na mazingira ya kiushindani. Lakini namba saba, nidhamu akiwa uwanjani. Ana nidhamu nzuri uwanjani na nje ya uwanja, jambo linalomfanya kuwa mfano mzuri kwa wachezaji wenzake. Kwa sifa hizi, Karaboue Chamou anatarajiwa kuwa na mchango mkubwa kwa Simba katika safu ya ulinzi na kusaidia timu kufika mafanikio zaidi katika mashindano mbalimbali. Mtazamaji, mimi nikaona bora nikusogezee sifa za beki huyu Karaboue Chamou kutoka pale nchini Ivory Coast ambaye amesajiliwa leo hii na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ukiangalia sifa zake anaendana kabisa na Inonga Baka Varane, lakini huyu Unaweza kusema kwamba ni chaguo sahihi la wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu wana vitu vingi zaidi ambavyo wanaweza kuvifanya. Usisahau kusubscribe na kucomment kwa taarifa mbalimbali katika channel hii mtazamaji. Enjoy. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania, a boy from TKY Tukuyu. Enjoy na endelea kutazama taarifa nyingi zaidi za michezo kutokea katika channel hii mtazamaji.